Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana bil Islam wa manna alaina bi irsali ilaina Muhammadan liyahdiyana subul salam wa yakuna lana bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la hadithi kupitia kitabu Matnul Arbaina Nawawiya, na leo hii tunaondokea kwenye hadithi ya 14. Ikiwa unacho hicho kitabu na vizuri kuwa nacho, basi fuatana na sisi inshallah, faida kubwa itapatikana na tutakuwa tuko pamoja kwa hapa duniani tukitaraji hadi akhira. Na hadithi hiyo ya 14 ambayo imepokewa na Abdullah ibn Mas'udi, anwani yake inasema hurmatu damil muslimi, utukufu ima thamani ya damu ya Muislamu. Muislamu damu yake ina utukufu, kailinda Mungu na Mtume ndiyo msimamizi wa hilo. Hayupo basi wale warathi wake ndio wasimamizi wa kuilinda damu ya Muislamu isije ikamwagika isipokuwa kwa haki yake. Hurmatu dami almuslimi, utukufu mathamani ya damu ya Muislamu. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Ibn Mas'udi amuiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shike juu yake, la yahillu damu mri'in muslimin, si halali kuimwaga damu ya mtu Muislamu, yashhadu an la ilaha illa Allah, ambaye anashuhudia ya kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullahi, na kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja kati ya mambo matatu, damu hiyo ya Muislamu anayekiri shahada mbili itakuwa ni halali kumwagwa. La yahillu damu mri'in muslimin, si halali kuimwaga damu ya mtu Muislamu, yashhadu an la ilaha illa Allah, anayeshuhudia kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na kwamba mimi ni mjumbe wa Mungu, illa biihda thalathin, isipokuwa kwa moja kati ya mambo matatu. Atakuwa na shahada zake mbili, lakini pia itakuwa ni halali damu yake kumwagwa. Tumefahamiana hapo eh? Athayibu zani, mtu mzima mwenye kuzini. Tukisema athayibu zani, tunakusudia ni yule mtu ambaye keshawahi kuoa au kuolewa, japo hana mke kwa wakati ule, halafu akazini. Huyu ni halali kuuliwa kwa mawe. Tumefahamiana eh? Athayibu zani, mtu ambaye sio bikra, yani utasema mtu mzima mwenye kuzini. Tukisema mtu mzima tunakusudia awe ni mwanamume awe ni mwanamke ambaye kawahi kuoa au kuolewa, kwa sababu thayib ni yule ambaye hana ubikra, awe ni mwanamume au ni mwanamke, lakini neno hili huachiliwa kwa mwanamume na mwanamke pia, ingawa aghlabu Unaposema thayib linafahamika kuwa ni mwanamke. Athayibu zani, mtu mzima mwenye kuzini, keshawahi kuoa au kuolewa au kwa wakati ule mwanamke au mume, akitiwa mkononi na mashahidi wanne wanaume waadilifu, basi yatauliwa kwa mawe madogo madogo hadi kufa. Wanafsu bin nafsi, na nafsi kwa nafsi, kwa maana kuiua roho ambayo haina sababu ya kuuliwa, ukamuua mtu kwa maksudi, nawe uwawe. Watariku lidinihi, na yule mwenye kuiacha dini yake, murtadi huyo. Almufariku liljamaa, mwenye kufariki jamaa wa Kiislamu, ni Muislamu akartadi, huyu anauliwa huyu, baada ya kutakiwa haraka arudi kwenye Uislamu, hajataka hilo, basi atauliwa. Tumefahamiana eh? Rawahu al-Bukhari wa Muslim, ameipokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Damu ya Muislamu ni tukufu, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Hajjatul Wadaa akatoa hutuba kwamba msije mkarejea baada yangu mukawa ni makafiri, mukawa mnapigana nyinyi kwa nyinyi, wengine wanazikata shingo za wengine pasina sababu. Tutaiona zaidi huko kwenye udugu wa Kiislamu huko mbele, tutakuja kufafanua zaidi. Lakini leo mtu anamuua mwenzake kwa sababu pengine ya kura tu, anampiga na magongo mpaka anamuumiza au anamtoa roho. Tumefahamiana, ikafanya jambo la haramu linaloondosha udugu wa Kiislamu kama utakavyoona. Leo mtu yuko tayari amroge mwenzake, ampige gari mwenzake kwa maksudi ili afariki. Hili ni kosa. Damu ya Muislamu ina thamani kuliko nini hata hii dunia kubakia kwake. Hayo inshallah tutakuja kuona huko. La yahillu damu mri'in muslimin, si halali kuimwaga damu ya mtu Muislamu, yashhadu, ambaye anashuhudia alla ilaha illa Allah, hakuna mola anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na mimi ni mjumbe wa Allah, na mimi ni mjumbe wa Mungu, illa biihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo kati ya mambo matatu. Athayibu zani, mtu mzima mwenye kuzini, kishahi kuoa au kuolewa, ana mume au ana mke au japo hana, akazini, huyu anauliwa hata kama amekiri shahada mbili baada ya kutiwa mkononi kisheria. Wanafsu bin nafsi, na nafsi kwa nafsi, kaua nafsi kwa maksudi, si kwa bahati mbaya, hajakosea. Watariku lidinihi, na yule mwenye kuiacha dini yake. Almufariku liljamaa, mwenye kufariki jamaa wa Kiislamu kwa sababu ya ile kurtadi. Kinachofahamika hapo katika hadithi ni utukufu wa damu ya Muislamu, kwamba Muislamu amelindwa, watu waishi kwa heshima, wasiishi kinyama, kwamba mwenye nguvu mpishe, japo kwa njia yote ile, hata kama kuua anamuua mwenzake. Tumefahamiana? Na hii mzinifu kupigwa mawe, aya hii katika Qur'ani haimo, imefutwa, lakini kama tulivyoona naskhu arrasmi wa baqa'ul hukmi, kufuta maandishi na hukumu kubakia. Hiyo aya hiyo iliyofutwa ambayo inafanywa kazi, lakini kwenye Qur'ani huioni. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albattata nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Anasema wale waliojitahidi kuitafuta kama kina Ibn Abbas, wanasema aya hiyo iliyofutwa ilikuwa inasema ash-shaykhu wash-shaykhatu, mtu mzima mwanamme na mwanamke ambao washawahi kuoa kuolewa, idha zanaya, watakapozini, farjumuhuma, wapigeni mawe, albatta, moja kwa moja mpaka wafe.
Nakala min Allah, hali ya kuwa ni mateso hayo kutoka kwa Mungu. Wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu tena ni mwenye hikma. Tumefahamiana eh? Ibn Abbas akasema mtu atakaye kufuru, yani atakayekataa kusema ayatul rajmi kwamba imefutwa maandishi na hukumu, huyo amekuwa ni kafiri, bali imefutwa maandishi, hukumu ipo. Kwa sababu huo ni ulikuwa ni mtindo wa Kiyahudi kuficha ficha mambo yasijulikane. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwenye hadithi hiyo tutaweka, na tayari tutakuwa tumepata faida juu ya uharamu wa kuimwaga damu ya mtu aliyekuwa amekiri shahada mbili, pamoja na kuwa ikhtilafu ipo pia kwenye tariku salati, hilo litakuja kuonekana kwa wakati wake, na yeye kuna wakati anauliwa baada ya kutaka toba siku tatu, na ikawa hajatubia bado hajaonekana msikitini. Tumefahamiana hapo eh? La yahillu damu mri'in muslimin, si halali kuimwaga damu ya mtu aliye Muislamu. Yashhadu an la ilaha illa Allah, anayeshuhudia kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ile kuimwaga licha ya kumuua moja kwa moja, tumefahamiana eh? Pengine kumpiga kisu tu au risasi ya mguu au wapi akatoka damu, si halali kulifanya hilo. Ambaye inashuhudia kuwa Mungu ni mmoja na mimi kuwa ni mtume wa Mungu, isipokuwa kwa moja ya kati ya mambo matatu: athayibu zani, mtu mzima mwenye kuzini keshahi kuoa au kuolewa; wanafsu bin nafsi, na nafsi kwa nafsi, kaua huyu mtu tena kwa maksudi, si kwa bahati mbaya kwamba kakosea. Watariku lidinihi, na yule mwenye kuiacha dini yake ambaye ni murtadi. Almufariku liljamaa, mwenye kufariki umoja wa Kiislamu, mwenye kufariki jamaa wa Kiislamu akawacha wenzake, yeye akaenda kwenye ukafiri. Kwa hiyo tutaweka kwenye hadithi hii ili kuwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye hadithi ya 15 katika kitabu Matnul Arbaina Nawawiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya mutika rikabi atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ya mutika rikabi atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.